Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 14 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema Askofu Anglikana azikana nyaraka kesi ya Sepetu. Askofu Anglikana azikana nyaraka kesi ya Sepetu. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini kuna habari inayosema Mpina rasmi mbio za uraisi. Mpina rasmi mbio za uraisi, hatimaye tume ya mteua kuungana na wenzake. Lakini asema licha ya kuchelewa atashinda kwa 70%, akataa shangingi la kampeni. Lakini Mwinyi Othmani walivyozindua kampeni. Mwinyi na Othmani walivyozindua kampeni, mtoto apigwa hadi kifo, mwili wake wachomwa. Mtoto apigwa hadi kifo, mwili wake wachomwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo. Linaandika yatima adaiwa kupigwa kuchomwa moto hadi kufa kisa parachichi. Yatima adaiwa kupigwa kuchomwa moto hadi kufa kisa parachichi. Lakini wazuie adui zako kabla hawajakuzuia. Wazuie adui zako kabla hawajakuzuia. Lakini mwendo wa hadi CCM. Mpina azua jambo baada ya kuteuliwa kugombea uraisi. Mpina azua jambo baada ya kuteuliwa kugombea uraisi. Janga jipya kwa afya ya binadamu la bisha hodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Tanzania linaandika mkutano wa Dr. Samia Kigoma watia fora. Mkutano wa Dr. Samia Kigoma watia fora, awataka wananchi kuchangamkia fursa za ujio wa treni ya SGR, na aeleza namna SGR itakavyovutia uwekezaji wa viwanda Kigoma, ahidi mkoa huo kwa kitovu cha biashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Lakini Mpina akataa VX la serikali. Mpina akataa VX la serikali. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Lakini trafiki wa kike agongwa na gari na kufariki Iringa. Trafiki wa kike agongwa na gari na kufariki Iringa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mtanzania leo. Huku gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Rais Samia kuzidi kufungua mkoa wa Kigoma kimaendeleo. Lakini Mdeme amshukuru Samia ajenda ya nishati na vibe lipo Kigoma. Hiyo ni ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, imesema vibe lipo Kigoma. Na Dr. Bashiru awataka wagombea vijana kuchota busara. Dr. Bashiru awataka wagombea vijana kuchota busara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Uelekeo linaandika Samia ahidi Kigoma mpya. Samia ahidi Kigoma mpya. Lakini Dr. Mwinyi azindua kampeni akiahidi makubwa Zanzibar. Na CCM itaongeza kilimo cha umwagiliaji viwanda lukuki. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari lenyewe linatuandikia daladala kupeleka abiria vituo vya SGR. Pinda ahimiza amani ushindi wa kishindo. Pinda ahimiza amani ushindi wa kishindo. Lakini Samia kuipaisha Kigoma kimataifa. Samia kuipaisha Kigoma kimataifa kwa kitovu cha biashara Ziwa Tanganyika. Ahidi mji vijiji vyote maji vijiji vyote, wakulima kuuza mazao nje. Lakini Mwinyi ahidi kumwaga ajira zaidi ya 350,000. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kutoka kwa mgombea ACT Wazalendo, Mpina apitishwa kugombea urais, aeleza imani kwa Ineki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaandika Tanzania na Algeria kushirikiana katika upatikanaji wa dawa salama. Lakini Majaliwa azindua kampeni CCM mkoa wa Lindi. Majaliwa azindua kampeni CCM mkoa wa Lindi. Na Dr. Samia ni chagueni ni wainue walio chini. Huyo ni Dr. Samia akiwa Kigoma, anasema Nichagueni ni wainue walio chini. Lakini Dr. Mwinyi azindua kampeni za CCM Zanzibar. Dr. Mwinyi azindua kampeni za Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanahabari linatuandikia Chama aipa pongezi Simba. Chama aipa pongezi Simba. Mwamnyeto amrudi katika ubora wake. Mwamnyeto amerudi katika ubora wake na Mungu amejipanga ligi kuu. Dr. Mpapai, Dr. Samia ameibeba michezo. Lakini wana michezo Ifakara kumsindikiza Asenga leo. Hilo ni gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika kocha Yanga atamba kuikabili Simba. Kocha Yanga atamba kuikabili Simba. Nchimbi Samia ameipaisha michezo. Nchimbi asema Samia ameipaisha michezo. Nyota ndogo avutiwa na onesho la Zuchu. Lakini Mudathiri nitapambania nafasi yangu. Wewe ni Mudathiri anasema nitapambania nafasi yangu. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti lako la Uelekeo linaandika Yanga yamshukuru Rais Samia kwa ardhi. Msigo anatarajia kutoa kuona makatapila yakianza kazi mara moja. Lakini Fadlu natumaini washambuliaji wawili. Nitatumia washambuliaji wawili Bajana hatua JKT Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini kimataifa, mke wa Akon adai talaka mahakamani. Hilo ni gazeti la Uelekeo linasema mke wa Akon adai talaka mahakamani. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo linaandika sasa kipigwe kuwa apagawa Simba kambini kupikwa. Kuwa apagawa Simba kambini kupikwa. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti naandika Zenji kuna timu 4 tu za wanawake. Zenji kuna timu 4 tu za wanawake. Lakini Zuchu amsusia Mondi wiki ya mwananchi. Zuchu amsusia Mondi wiki ya mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Mtanzania leo linaandika Maxime atajwa kocha Tabora United. Lakini wachezaji Simba waitamani dabi. Guardiola atamba kufanya kweli England. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo kurasa za michezo. Huku gazeti la Machinga linaandika Saduni aongeza mkataba Azam. Lakini Maxime atajwa kocha Tabora United. Wana michezo Ifakara kumsindikiza Asenga leo. Hiyo ni gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe kwenye michezo linaandika Folz tuko tayari kuivaa Simba. Huyo ni kocha Folz anasema tuko tayari kuivaa Simba. Kocha huyo amesema kikosi kipo kamili. Mchezo dhidi ya Bandari umeonyesha kuwa. Lakini mashabiki wampa mzuka mshambuliaji mpya Simba. Mashabiki wampa mzuka mshambuliaji mpya Simba. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.